Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Rayvanny baada ya kupewa madongo na Paula, Rayvanny naye bwana amekuja kujibu tena. Yaani vita sasa hivi imekuwa ni ya Rayvanny pamoja na Paula, Rayvanny pamoja na Paula. Aliyeanzisha vita alikuwa ni Fahyma, lakini sasa hivi ni Rayvanny pamoja na Paula. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Paula ameweza kumchana Rayvanny baada ya Rayvanny kuwa amemwambia Paula kwamba sitaki mke wangu kwamba sitaki image yangu itumike pasipo ruksa yangu, lakini pia naombeni umuheshimu sana mke wangu na mfate maelezo niliyowapa. Unaona bwana, baada ya kuonekana kwamba Rayvanny ametumika kwenye ile reality show yao, maana yake ni reality show ya Paula pamoja na Kajala Masanja, na Fahyma akawa amechukia hicho kitu, akawa amewaonya kwamba msimtumie Rayvanny. Paula akaja akasema kwamba huyo Rayvanny mwenyewe ndo alijileta mwenyewe, tukaja tukashoot na kipindi yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Unaona bwana Paula anavyosema. Sasa Rayvanny ikabidi aingilie kati na kumtetea Fahyma na kumwambia Paula kwamba yo, hebu muheshimu mke wangu bwana, alafu ufuate maelekezo niliyokupa. Mke wake asitumike hapo, yani mke wangu manake asitumike hapo. Don't use my image without my approval. Baada ya kusema hivyo, Paula akaja akamwambia pumbavu kabisa, tena nilikuwa nakusubiri sana uongee, yani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndio umesababisha dunia nzima inione mimi ni malaya na ni mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikira yangu, ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuuzi wako. Nilionekana nimeiba mwanaume wa watu wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifuata ukasema image yako isitumike. Uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana ise, just nyamaza tu. Anasema maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuonesha watu kuwa mimi siko hivyo wanavyonifikiria. Baada ya kusema hivyo, Rayvanny amekuja na kumwambia kwamba little girl, biggest mouth. Anasema little girl, biggest mouth in the world. Domo kwenye, akafungia mabano, akaweka emoji ya kucheka na moto. Anasema nina mengi but siwezi kubishana na mtoto wa kike. Don't use my image please. Unaona bwana, sorry. Rayvanny anamwambia Paula kwamba mtoto mdogo lakini una mdomo mkubwa dunia nzima. Mtoto mdogo lakini una mdomo mkubwa dunia nzima. Nina mengi ya kuongea lakini siwezi kubishana na mtoto wa kike. Don't use my image please. Rayvanny kafika mbali sana. Rayvanny kafika mbali sana. Kwamba Paula ni binti mdogo sawa, lakini ana mdomo mkubwa kuliko watu wote duniani. Paula ana mdomo mkubwa kuliko watu wote duniani. Paula ana mdomo mkubwa kuliko watu wote duniani. Komenti za waja hapa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema sasa hivi tu utasikia kwanza mwili mkubwa alafu na kibamia, au kule ukisikia kwanza au kule ukasikia kwanza una sura nzuri, shape nzuri, ila ulilala unakoroma kama generator ya mkopo. Leo raha kwelikweli. Wacha tusubirie tuone mambo yataendaje. Kwa sasa kwamba ila kwa nini majina yanaongezeka? Si yalikuwa roho na lile Boni, sijui cried, hata sielewi yani. Mapenzi nyie pumbavu kabisa. Kwamba bwana majina yanazidi kuongezeka, ilikuwa ni roho yangu, roho yangu, Bonnie and Clyde sijui nini. Kwa sasa kwamba vita bado ni mbichi sana. Wacha tusubiri waraka wa domo. Yakaja akasema Mungu nusuru bando langu leo. Yakaja akasema kwamba Marioo mbona ajibu dear husband wa Paula, ila Rayvanny ni Baba Levo kabisa. Kwa saa kwamba mdomo sehemu gani kubwa? Najua bwana Shotigai umepunguza ukali wa maneno kama yeye alivyofanya.
Huyu akaja akasema kwamba naona umekaa kwenye profile ya Rayvanny kabisa, hutaki kupitwa we mbea. Kwa sababu kwamba mimi ninavyoona Paula anateseka, walaka wa amani anaporomosha, lakini jibu fupi tu kutoka kwa Rayvanny. Inauma hiyo. Alafu mtu uwe ulipania kutukana alafu ujibiwe short cut, kwamba ujibiwe short cut, inauma sana. Kwa sababu kwamba nawamisha toka kimapenzi tayari. Napenda mimi wacha mwagiane siri za ndani. Yakaja akasema Faima wa nini we don't talk talk. Nikikumbuka huu wimbo na yanayoendelea kwa sasa, nazidi kuona wanaume ni viumbe wa ajabu sana. Huyu akaja akasema kwamba alafu mtoto wao na Marioo sijui kama Diamond Platnumz hata singiziwa mtoto, maana wote wana midomo mikubwa ka. Anasema Rayvanny bro chui ka kimya tu, kulinda brandi kaka. Huyu akaja akasema kama mdomo wa juu mbona wa kaka ndio mkubwa. Huyu akaja akasema kwamba ila admin hii page kwa sababu kwamba huyu dogo wanamkomaza mapema sana. Akijafika age ya miaka 40 atakuwa hoi, hajiwezi. Imagine mtoto mdogo wa hata miaka 25 hajafika ila akapigana vita vyote. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba leo raha kweli kweli, waendelee tu kudhalilishana hadi wafike kwenye vyupi. Huyu akaja akasema hapo hajamaanisha mdomo mnaofikiria nyie. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, tueleweshane, wewe unafikiria nini kwani? Huyu akaja akasema kwamba kuzingatia mtoto wa kiume anabishana vipi na mwanamke. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema tushaelewa big mouth ni ipi? Ya wapi? Anasema hello. Mwingine pia akaja akasema mambo ni yapendayo mimi. Kwa sababu kwamba kiukweli Paula ana mdomo mkubwa jamani, ndio tatizo la kuanza kunyonya katika umri mdogo. Haya bwana.